Inakuwa vipi inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na Mange Kimambi pamoja na RUSHAYNA. Tuko na Mange Kimambi pamoja na RUSHAYNA. RUSHAYNA bwana, jana aliweza kuonekana kwa Harmonize. So Mange Kimambi bwana naye ameweza kuligusia hilo, lakini naona comment za waja hapa ni nyingi kweli kweli. Baada ya Mange Kimambi tu kuwa amesema kwamba jamani Harmonize akiwa na RUSHAYNA nyumbani kwake Konde Village. Taarifa nzima kimbia kwenye hapo. Sasa hapa nataka niwasogezee comment za watu nyingi kweli kweli hapa kwa Mange Kimambi kwenye Instagram, ambapo huyu hapa anasema kwamba ila mimi jamani, RUSHAYNA ananipa raha sana. Huyu akaja akasema anawapa raha wakina Aisha Pisikali lakini sio wanaojielewa. Kwa sababu kwamba sasa tujuane tunaopata raha kwa Ruby na sio RUSHAYNA. Huyu akaja akasema Haji Manara amshukuru sana Mungu wake kwa kukikwepa kijeneza hiki kisinge mwacha salama. Kwa kawaida mwanamke bora hata kwamba kwa kawaida mwanamke bora utamgundua kwa mambo manne. Huyu tatu yalishamkataa, sio sahihi kuyatolea ufafanuzi hapa. Unaona bwana, so huyu hapa anasema kwamba kwa kawaida mwanamke bora utamgundua kwa mambo manne, lakini huyu matatu yote aishakataa na sio sahihi kuyatolea ufafanuzi hapa. Kwa sababu kwamba kwani Manara yeye ndo mkamilifu? Kashaacha wanawake wangapi? Msiwahukumu watu kwa msio ya jua. Kwa sababu kwamba wewe hicho kijeneza hata RUSHAYNA kakikwepa, kakiepuka, sio kwa kuoa na kuacha kwa Bugatti. Utafikiri usajili wa Simba na Yanga. Huyu akaja akasema kweli kabisa, mwanamke muuaji huyu. Huyu akaja akasema kwamba nimeelewa no matter what, RUSHAYNA kapigwa shule, kasetiwa connection za kuingiza fedha, ndio wakati wake huu. Na ataingiza fedha nyingi sana kabla hata hajapoa. Believe me, kilichotokea na Mwamba sijui ni nini ambacho anakitengeneza, ila huu ndo wakati wake sahihi wa kupiga hela. Akimaintain anaweza toboa mazima. Ana kitu, ana kila kitu cha kufunza, ana kila kitu cha kufanya hivyo, ila kama management yake ni mbovu havina muda kabisa. So huyu hapa anachojaribu kukiongea ni kwamba sasa hivi RUSHAYNA kama kapigwa shule nzuri na akawa na management kali, basi ndo muda wake wa kupiga pesa kabla hajapoa. Lakini kama akiwa na management mbovu havitakuwa na muda. Kwa sababu kwamba ukweli mchungu ni kuwa wanataka kumtumia tu kuingiza hata wanataka kumtumia tu hata ingiza hata buku. Niko nimekaa pale. Anasema Angela alisainiwa kwa mbwembwe za kupelekwa India, hajapelekwa hata Simiyu na katemwa pale Konde Gang. Anasema kwamba mtu anaenda kuliwa ili kumrusha roho Kajala, hata mwagwa. Jamani. Hapa mwingine akaja akasema huyu mwanamke katumwa amuue huyu baba, au maana ni kazuri kweli kweli, alafu anakapenda sana. Haki kukagombeza tu alikuwa anazimia, akijua kanavoona kwamba kamepeleka mbwimbwi Konde Gang, si atakufa kabisa yule baba. Jamani, kwamba haki kukagombeza tu alikuwa anazimia, akiona kamepeleka mbwimbwi pale Konde Gang si atakufa kabisa yule baba. Kwa sababu kwamba anasema kwamba uzuri bila akili ni majanga. Huyu mwanamke ninachokiona mbele yake ni majanga. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba uzuri bila akili ni majanga. Okay. Kwa sababu kwamba ndio maana maandiko yanasema tuishi nanyi kwa akili sana wanawake, kwa sababu alijua kabisa hamna akili, na ukiona mwanamke na ukiona mwanaume kamshindwa mwanamke, basi ujue hana akili. Sio mimi, ni Biblia.
Hapa mwingine akaja akasema kwamba nakuona boss. Huyu akaja akasema pia kwamba Biblia imeandikwa na wanaume lazima mjipendelee. Anasema kwamba siku hizi tunaishi na nyie kwa akili, sio kwamba nyie ni watu wema sana. Huyu akaja pia akasema kwamba Haji jamani, kafata nini huku? Jamani jamani, Konde atapoteza watu wengi sana akifanya ujinga huu. Huyu akaja akasema Konde ni kivuli tu, ila anayetoka na RUSHAYNA ni jembe ni jembe. Mwingine akaja akasema kwamba nimekusoma mzee kweli kabisa, kwa sababu kwamba watu wanaropoka mengi sana kuwa HARMONIZE anapenda kiki, ila sio hivyo, nyuma pazia bosi mkubwa ndio anafaidi mzigo, ila HARMONIZE kawekwa tu kama kivuli kupumbaza watu. Kwa sababu kwamba jembe mzee ni hatari. Baba anapenda kwelikweli mauouou makubwa. Kama RUSHAYNA alidai analazimishwa na mumewe kutoa nyuma ya pazia, basi hapo ndipo ataomba po. Yakaja pia akasema kwamba tufundishe na sisi kudanga ili tufaidi. Watu ni wajinga, eti RUSHAYNA awafundishe wanawake kudanga ili na wao wafaidi. De, mambo ni mazito kweli kweli. Mwingine pia akaja akasema kwamba oyale ngima na huku wakuja fata nini nyatiwa. Sijui ana maana gani. Oya oya ole ole ngima na huku wakuja fata nini nyatiwa, sijui ana maana gani. Kwa sababu kwamba RUSHAYNA anapata raha sana na ananipa pia raha sana. Kwamba Rwana RUSHAYNA anafurahia sana maisha ya ustaa ambayo kashapata kwa sasa hivi na yuko good kabisa, yuko good kabisa kabisa.